Na kwenye sekta ya elimu ni kwa mahakama inayoshughulikia kesi kusitisha kwa muda mgomo wa walimu wa shule za sekondari unaoendelea. Tume ya walimu humu kesi mahakamani ikidai malalamishi yaliyoibuliwa na walimu hao tayari yameshughulikiwa. Serikali ikisema walimu wote wa shule za umma humu nchini watapokea nyongeza ya miezi ya Julai na Agosti kufikia mwisho wa juma hili. Hali kadhalika wazazi wamehakikisha rejea shuleni wapo salama licha ya sintofahamu inayogubika mgomo huo wa walimu.
Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimepata pigo baada ya mahakama inayoshughulikia kesi kusitisha mgomo unaoendelea wa wanachama wake ambao wengi wao ni walimu wa shule. Tume ya kuajiri walimu TSC iliwasilisha kesi mahakamani ikidai maswala yaliyoibuliwa na walimu hao, miongoni mwao kupata bima ya kuendeleza taaluma yao na kupandishwa vyeo tayari yanashughulikiwa na serikali. Jaji James Rika aliwaagiza walimu kusitisha mgomo wakisubiri kusikilizwa na kuamua. Kesi hiyo itatajwa tarehe 5 mwezi Septemba ambapo maelezo zaidi yatatolewa. Haya yanajiri Migos Ogamba akisema serikali inashauriana na chama hicho kutafuta mwafaka wa kusitisha mgomo huo ili
These issues are administrative in nature. In fact, it is not in the CBA that has been done. But these are legitimate issues that they have and
Ogamba alisema serikali itawaajiri walimu 20,000 ifikapo mwisho mwa mwaka huu.
All 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of staff. The government has also provided 8.7 billion of the intern teachers to permanent and pensionable status in January 2025.
Serikali ikiwahakikishia wazazi na wanafunzi afueni. Wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Kisii hawatarejea kazini hadi pale tume ya TSC itakaposhughulikia matakwa yao.
Wa shule za upili na JSS tumesema tuende kazini. Haya maneno ambayo wanasema elimu tumelipwa pesa ya CBA ilikuwa maneno ya mdomo tupu.
Vivyo hivyo ndivyo Narok.
Teachers of Narok did not go to school as from the union. Today, we are now moving round the town. We are also making a clarion call to the summon teachers that tutawatembelea.
Na katika kaunti ya Embu wanachama wa KUPPET kaunti ndogo ya Embu Mashariki kuwasilisha matakwa yao.
Tumechoka, we would wish the government do as directed by the court. The court pronounces itself. It is teachers should be confirmed into permanent and pensionable basis.
Na tukio sawia Nzoia ambapo walimu waliapa kutorejea madarasani hadi pale matakwa yao yatakapotimia, ambaye ni tume ya kuajiri walimu nchini TSC.
Wazazi wa Trans Nzoia ambao tunawapenda watoto shuleni kwa sababu walimu hawako kule.